Najua kwenye kila jema huwa hapakosi baya, hapakosi changamoto. Na mara nyingi siku za sikukuu ndizo siku ambazo watu wengine wengi wabaya hujipanga kufanya uhalifu, haswa wizi. Niwaombe sana muepuke jambo hilo kwa sababu tumejipanga vizuri sana. Na nitumie fursa hii kuviomba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na haswa polisi kuimarisha doria katika kipindi chote cha Christmas na mwaka mpya ili tusipate taarifa nyingi za uhalifu. Tudhibiti kabisa uhalifu ili wakazi wa Morogoro waweze kusherehekea Christmas na mwaka mpya kwa furaha na amani na utulivu. Napenda nitumie fursa hii kuwatakia wana Morogoro wote na Watanzania kwa ujumla heri ya Christmas na mwaka mpya. Na waombea kwa Mwenyezi Mungu tusherehe Christmas hii kwa salama, amani na furaha kubwa. Ni wakati wa familia kuwa pamoja.
Tumejipanga vizuri, jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunadhibiti aina yoyote ya uhalifu itakayoweza kujitokeza hasa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, kipindi ambacho kimezoeleka kuoneka kwamba kinakuwa na matukio mengi ya uhalifu. Hili jeshi la polisi tumeshaling'amua na tumejipanga vizuri kabisa kwamba yeyote atakayejaribu kutaka kuthubutu au kutaka kupanga kufanya uhalifu wa aina yoyote ajue kabisa kwamba hatakuwa salama hapa katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini vile vile nitoe angalizo kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto barabarani. Kipindi hiki kimekuwa kikitokea tokea matatizo ya ajali za barabarani. Niseme pia kwamba jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana. Kwa dereva ni kutake unapoendesha barabarani uzingatie sheria na alama za barabarani ili kuhakikisha kwamba madereva au abiria mnaowatoa sehemu moja wanapita Morogoro wanakwenda salama na wale wanaokuja Morogoro wanafika salama, ili tuhakikishe kabisa wote kwa pamoja kwamba tunamaliza mwaka huu salama, mwaka wa 2022, na tunaingia salama mwaka wa 2023. Hili ndio lengo letu na huu ndio mtazamo wetu na huu ndio mwelekeo wetu. Kwa hiyo wote niseme kwa pamoja tu kabisa kwamba tushirikiane, naamini kabisa kabisa tutauvuka huu mwaka na kuingia mwaka wa 2023 tukiwa salama. Na nitumie fursa hii kuwatakia wananchi wote wa Morogoro Christmas njema na mwaka mpya mwema wa 2023.